Zest, this time around tumesikia sound mbalimbali za muziki na design fulani kama imekuwa watu mtaani, watu wanabeng nao, wana enjoy kabisa. Lakini kwa watu ambao wanajua muziki kuna muda wanakuwa wanaongea, wanazungumza zungumza. Wewe hii sound kama umeisikia unaweza kuzungumzia vipi?
Nafikiri vijana wanafuata trend.
Okay.
Sasa tabia ya trend ina tabia ya huwa haidumu. Yaani inaweza ikakaa muda mfupi ikapotea ika trend kitu kingine. Kwa hiyo kwenye biashara inaweza ikawa ina faida kwa sasa hivi, lakini mimi nafikiri hasara yake ni kubwa kwa sababu inatunyima ubunifu.
Ndio.
Yaani watu wanashindwa kuonesha ubunifu wao, kila mtu anaenda kwenye kufuata vitu vinavyo trend.
Ndio.
Kuna upande kama nilivyosema, kuna upande na faida, lakini mimi naweza nikaipa kwenye faida inaweza ikawa ina asilimia kama 20 hivi. Yaani kuna upande wa faida nikaipa asilimia 20, lakini kwenye hasara ni asilimia 80, kwa sababu kukosa creativity ni kunadumaza sanaa yetu. Unaelewa? Si lazima, hii naisisitiza sana, nawaambia pia producers wote ambao wanafanya sisi sanaa. Hamna kitu kizuri kama kuwa mbunifu.
Yeah, sure.
Ubunifu unaweza ukakutenga na watu tofauti tofauti, watu wengi tuseme kiujumla, kwa sababu ubunifu unakutengeneza unakuwa peke yako.
Ndio. Yeah.
Hamna kitu kizuri kama sasa hivi tukiamua tutengeneze sound yetu. Yaani wewe sasa hivi producer unaamua kutengeneza sound yako.
Yeah, sure.
Sio lazima iwe pia yako. Unaweza ukaangalia hata kuna muziki wetu sisi hapa. Kuna vitu vingi sana muziki wetu wa asili, kuna makabila mbalimbali, watu wa Dodoma, wapi, Mbeya, wapi.
Ndio.
Kuna sound ukizisikiliza, ukiweza kuzitengeneza sasa hivi ukatengeneza muziki wako, unaweza ukazalisha muziki mzuri sana.
Yeah.
Sana. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nasisitiza tu watu tuwe wabunifu, tusifuate sana trend kwa sababu trend inatutoa kwenye ubunifu.
Ndio.
Tunakuwa tu watu ambao kama bendera fuata upepo.
Yeah.
Ukiiti muziki wa Malawi inabidi tufuate wa Malawi. Umeelewa?
Okay.
Ukiiti muziki wa huko sijui Zambia tufuate Zambia kwa sababu una trend.
Tuchukue Zambia.
No. Lazima tuwe wabunifu.
Ndio.
Tusifuate sana trend.
Okay, sawa. Unasema maproducer wao wanabuni vitu vyao. Wewe ni producer Zest. Pengine watu wasema Zest anasema sisi tunabuni vitu vyetu, mwenyewe ni producer. Kwa nini yeye asibuni?
Sasa yani mimi ni kama mchungaji. Umenielewa? Maneno yangu unaweza kuyafuata au ukayakataa.
Ndio. Okay.
Yaani ninachokiongea kama unakiona sahihi kifuate.
Kifata.
Sio mpaka mimi nikuoneshe natenda. Hiyo haihusiani sana, ingawa mimi mwenyewe najijua binafsi kuna kitu ambacho ninachokifanya, natengeneza mabomu yangu, hiyo ni siri yangu.
Ndio.
Ila ninawapa kodi wanangu. Umeelewa? Sio lazima unielewe. Ila natakiwa unizingatie kiaina fulani kwamba bwana Zest anatoa kodi.
Kwamba wasipate matendo yako.
Wasifate matendo yangu. Yaani mimi hata kama nimepiga nini wewe usinifuate.
Ndio.
Ila kwa mimi nilipo navyoona kwa saizi game ilipofikia, tunahitaji, yani tunaona kama kuna kitu fulani kama kinadumaa kwenye sanaa yetu, kwa sababu watu wote wanafuata vitu ambavyo vina trend.
Ndio. Okay. Yeah.
Kwa hiyo hii inayotunyima ubunifu. Trend inatufanya tunakutoka nje ya ubunifu. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea hapa ukaona yeye mbona hafanyi? Mimi nafanya kila siku. Labda pengine nafanya na watu ambao hawako na nguvu sana, hauko deep kunifuatilia, lakini ukinifuatilia mimi ni mtu ambaye napenda sana kufanya vitu tofauti.
Yeah. Okay.
Yes.
Yeah, sure. Tumeona juzi kati zimetoka ngoma kama tatu. Kuna ngoma inaitwa Ankali imefanywa na Genius Jini, na kuna ngoma inaitwa Kidedea imefanywa na S2kizzy, na kuna ngoma Dunia imefanywa na Black. Imefanywa na Black. Hizo ngoma zote ukizisikiliza kuna namna mijadala imekuwa mingi sana mtandaoni. Zimekuwa sound zinafanana sana. Yaani sound zinafanana kiwango cha kwamba yani mpaka mtu akikaa tu hivi akasema mbona kama hizo ngoma sound zinafanana. Na Amanda na ambao amefanya S2kizzy. Hapo nimekutajia maproducer watatu tofauti ambao kila mtu kafanya ngoma yake lakini sound imekuwa ni kama zinafanana. Kama umezisikia au kama umekutana na huu mjadala, wewe una lipi la kuongea?
Mimi nitaendelea kurudi pale pale. Yaani trend inafanya watu wanakosa ubunifu.
Yeah.
Yaani kila mtu akisikia tu muziki fulani una trend anataka kufanya. Sasa hii inafanya muziki wetu unazidi kwenda chini. Unajua muziki ili uweze kwenda juu muziki wetu, tunahitaji kuwa wabunifu.
Yeah.
Hilo liko wazi. Sasa saizi hii imekuwa too much. Yaani kila mtu akisikia hiki anataka afanye. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa sasa hivi, tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukaubeba muziki wetu kama producers. Tusiangalie tu kwamba hivi fulani vina trend sasa hivi vina trend, trend inaisha. Yaani ukitaka uanze kufuatilia kuna watu wametrend hapa katikati siku mbili tatu hawapo.
Yeah, sure.
Hawapo. Yaani kwa hiyo ina maana trendi inapita.
Sawa. Yeah.
Ila kufanya mziki wetu uweze kuishi ni lazima tuwe wabunifu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni lazima tujue tuna malengo gani tuna malengo ya kupeleka mziki wapi.
Sawa sawa.
Huko tunakotaka kwenda, je, tuko sahihi? Je, huu mziki wetu tunaubeba, tunabeba alama ya mziki wetu? Kwa sababu mziki ni kama una represent culture.
Ndio. Yeah, sure.
Sasa hii culture yetu sisi ina vitu vingi sana, tuna uwezo wa kuvitumia na tukavipeleka kwenye jamii na tukaushangaza ulimwengu, lakini tusifuate sana trendi. Kuwa tu wabunifu. Ubunifu ndio kila kitu.
Sawa. Juzi kati niliona S2kizzy aliandika kwamba sio vibaya producer kuchukua sound ya sehemu yoyote ile, yani ya nchi yoyote, kwa sababu hakuna kipi ambacho utakifanya, yani hakuna kitu ambacho utakifanya kingine kitakuwa hakijawahi kufanya. Na wewe baada ya muda kadhaa nawe ukaandika kwamba uliandika kwamba it is better kwamba wasanii wetu wakatengeneza sound ya ambayo itabeba muziki wetu ya asili kabisa. Uliandika mwenyewe, so unakumbuka lile andiko lako. Kuna namna fulani hivi watu wakasema mbona huyo S2kizzy anasema sio vibaya ukichukua nini, alafu Zest producer wa muda mrefu anasema tutengeneze sound zetu. Hapa imekaa vipi?
Ni ukweli. Lazima tu create sound zetu.
Ndio.
Yaani wewe imagine saizi nyimbo zinazohit ndo hiyo sound ambayo imeletwa na wa Nigeria, ambayo kaileta Rema.
Yeah, sure. Yeah.
Umeelewa? Kulikuwa kuna sound ya mapiano. Mapiano saizi unaona kama vile inaanza kupotea hivi, watu wana base huko wanaondoka.
Imepungua. Yeah, sure. Ndio.
Ina maana sisi hapa mziki wetu sisi hapa hatuwezi sisi wenyewe kucontrol. Yaani sisi tunakontroliwa na mataifa tofauti tofauti.
Na mataifa mengine
Yaani ina maana ikitokea hiti saizi hata kutoka wapi Zimbabwe si wapi ikasumbua, tunafuata huko.
Zimbabwe huko sijui tunapita umoja.
Sasa sisi tunatengeneza nini? Kwa sababu mwisho wa siku lazima tuyafikirie, tuyaweke mawazo yetu kwa ukubwa. Na kuyaweka mawazo yetu kwa ukubwa lazima tuwe wabunifu. Ndio maana mimi nikatoa wazo kwamba tunatakiwa tuuangalie mziki wetu. Ukiusikiliza mziki wote saizi wa Kiafrika, kila sehemu una kama una ile watu wanapeleka utamaduni wao.
Yeah. Yeah, ndio.
Umeelewa? Kupitia utamaduni wetu, kacha ile ya mziki wetu, tukitumia makabila tofauti tofauti, kuna sound nyingi ni nzuri kama tutazitumia. Mtu mwingine ataniambia kwa kwanza wewe, lakini sikatai hiyo mitazamo yako, lakini hata mimi mwenyewe hainizuii kutoa mitazamo hata kama sijafanya.
Ndio.
Umeelewa?
Sawa. Hivi nataka nifahamu tu. Mnapokuwa studio pale una play beats, msanii anaisikiliza, alafu inatoka, alafu zinakuja alama kama hizi, maybe imefanya hivi. Kosa hapa inakuwa ni la nani? Kosa la msanii kwamba ile wakati beats inapigwa alisikia akaamua kupuuzia, ama ni la producer ambaye anajua kabisa ile beat fulani imeamua kwa, yani kaamua kulibadilisha kidogo?
Mimi nafikiri wanaohitaji mziki sana sana, wanaohitaji mziki kwenye soko lao sana, waga wanakuwa kwanza kuchagua wasanii.
Ndio.
Msanii ndo anayekuwa anataka. Yaani mimi naona kama wasanii sasa wameanza kuwaponza maproducer. Wawape muda maproducer, waambie bwana tunaweza tukafanya nini, kitu gani ambacho kiko tofauti.
Ndio.
Unaelewa? Sio unamletea mtu sample bwana kwa sababu nyimbo ya Amanda ina hit. Na unamletea bwana nataka piga kama Amanda.
Ndio.
Umeelewa? Piga kama Dunia.
Kwa wasanii viponza.
Wasanii wanaponza maproducer. Mimi si nimeona hata juzi Liza anasema kwamba nini ile nyimbo kwa Ngwalu kwa wali nani wa Nama wali ni sample ya na walitaka wasanii.
Kwa Ngwalu, Amanda walitaka inama ya Kwangwaru. Beat ile ile
Lakini wangempa muda Liza create kitu chake tofauti na wakajaribu kufanya.
Ndio.
Mimi nadhani kingekuwa bora zaidi kuliko kuwa watu wanaonekana kama wanarudia, unamnyima ubunifu producer. Producer anaonekana kama sio mbunifu. Lawama zote zinarudi kwa producer. Ah, maproducer wanakopi sana, kumbe tatizo liko wapi? Kwa wasanii wanaangalia vitu vinavyo trend wanakuja kuvileta kwa maproducer. Lakini pia hata maproducer tunahitaji kuwa na misimamo.
Ndio.
Jitahidi tuwaeleweshe wasanii wetu, bana, ndugu yangu, hii sound sikatai. Mimi nabishana sana na wasanii na ndio maana mimi siku hizi hata sifanyi sana kazi na wasanii wengi sana ambao kwa sababu ya kubishana. Yaani mimi ukiniletea sound ambayo unaona kabisa kwamba hii sound bora ya sehemu fulani, mbona hii sound hivi, lazima ni comment bwana, ndugu yangu, kwa nini tusifanye kitu chetu?
Ndio.
Kwa nini tusijaribu kufanya kitu hiki hapa na hiki hapa hiki hapa? Nasikia hii hapa sasa hii trend haifai nini? Unatoka kwenye mstari. Lazima tuwe wabunifu. Na ubunifu sio tu uanzie kwa producer, hata wasanii jaribuni kuwa mnahamasisha producers wenu kwamba bwana tunahitaji sound ambayo iko tofauti, tujaribu kuchimbua chimbua tutengeneze kitu ambacho kiko tofauti.
Ndio.
Kwa sababu una nguvu, una kila kitu, una mtaji wa fan base, mtu mkubwa, utakachokifanya kinaweza kikaleta tu matokeo tu chanya, ila tu ni uoga.
Yeah, sure. Ndio, ndio.
Yes.
Nakumbuka kuna moja ya post yako ulimposti Liza, ulisema ni moja ya maproducer wakali na kwako ni producer bora, yani kwako ni producer bora.
Mrudie.
Kuna moja post yako ulimposti Lizer wa WCB, ukasema ni moja ya maproducer ambao wakali na wanafanya mziki, wanafanya sound nzuri sana. Watu wakakuattack sana kwamba oh, kwa nini Lizer, mbona kama Lizer sasa hivi kapoa? Pengine ni kitu gani ama ni vigezo gani ulivyovitumia kwako kukubali kwamba Lizer ni producer bora?
Kigezo namba moja ni kwamba mimi ninachoamini kwa upande wangu, na simlazimishi mtu aamini. Yaani mimi naamini kwamba Lizer anafanya kazi ngumu, anafanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Umenielewa? Ili wimbo uweze kusikilizwa na kila mtu unaamuliwa na quality.
Yeah. Ndio.
Umeelewa? Sasa asilimia kubwa producers wengi wa sasa hivi kupeleka mziki kwenye quality ni hawawezi. Umeelewa? Wengi wanafanya mziki, lakini ikifikia ile hatua sasa huu mziki upate ubora wake, uweze kuchezwa kwenye majukwaa mbalimbali hapa duniani.
Ndio.
Tunapozungumza majukwaa ya kidigitali, pia tunakuja kwenye medias, umeelewa?
Yeah.
Wanahitaji mziki ambao umefanyiwa mixing vizuri.
Ndio.
Sasa Lizer ndio mtu ambaye anayeamua hits nyingi. Unazisikiza nyimbo nyingi zinaiti, Lizer ndo anayefanya. Hata kama anapiga final, lakini hapa kwenye final ndo pagumu ambapo panawashinda wengi. Mtu ata create beat huku, ataingiza vocal na nini, lakini kishafikia tu swala la kusema kwamba bwana tunataka tuutoe huu mziki, inahitajika quality ambayo quality yake inajengwa na mixing nzuri.
Okay. Ndio. Ndio.
Sasa mimi ndio maana nikaona Lizer ndo producer bora kwa sasa hivi, kwa sababu hata upige beat vipi, uingize vocal vipi, kama huja mix vizuri wimbo wako hauwezi kuchezwa popote.
Yeah, sure.
Kwa hiyo work done inakuwa zero. Kwa hiyo ukikaa ukinitafakari hoja yangu mimi hapa unaweza ukaiona ni ndogo, sikukatalii.
Ndio.
Lakini kwa upande wangu mimi hapa Lizer ni the best kwa sasa hivi. Yes.
Sure. Kuna kipindi hapa ulikuwa kuna majibizano mengi sana between wewe na S2kizzy. Design fulani mitandaoni imsumbua sana. Wewe unasema sio namba moja, S2kizzy anasema ni namba moja. Vipi sasa hivi? Unakubali kwamba ni namba moja kweli? Kwa sasa hivi?
Hapana. Nani yani ambaye ni namba moja?
S2kizzy.
Sio namba moja.
Anafungua chuo.
Sio unajua bwana, sikatai, unaweza ukafungua chuo, ukafungua nini, sikatai.
Ndio.
Lakini kuna ule namba moja ambao mimi hapa, ambao mimi vigezo vyangu ambavyo nilivyoviweka mimi kama mimi Zest, hawezi kuwa namba moja.
Hauwezi kuwa namba moja.
Hawezi kuwa namba moja.
Hivi ni muda gani ama ni wakati gani ama tuseme hivi huu ni wakati sahihi kwa sababu Zest upo kwenye game kwa muda mrefu sana. S2kizzy nafahamu amekukuta kwenye game kama sijakosea. Lakini S2kizzy this time around tunaona anaenda kufungua chuo cha maproducer ndani ya kipindi kifupi ambacho kakaa kwenye game, anaamua kufungua chuo ambacho atafundisha maproducer wengine. Hii kwako unaichukulia vipi?
Safi. Good idea. Kafanya kitu kikubwa, katoa wazo ambalo liko tofauti. Huo ndio ubunifu ambao tunauita.
Unahitaji kwenye game.
Tunauhitaji kwenye game, lakini sio ubunifu tu wa kufanya vitu, ni ubunifu uwepo kwenye upigaji.
Kwa hiyo ubunifu wake upo?
Kama hivyo anavyobuni, anatuletea vitu tofauti, chuo nini kaanzisha nini, hatukatai, ana studio kubwa, analeta vitu fulani ambavyo vinaonyesha kabisa vinafanya revolution kwenye production, lakini isiwe huko tu, bali iwe hata kwenye upigaji.
Ndio. Ndio. Kwenye sound.
Kwenye sound, tuletee sound fulani ambayo tunasema huyu S2kizzy ka create yeye. Umenielewa?
Okay.
Kwa sababu S2kizzy ni mkubwa saizi. Sio producer kusema akae saizi asikilize muziki kutoka Nigeria uiti ndo afanye yeye.
Yeah, sure.
Muziki sijui uiti South Africa afanye a create sound zake, aumize akili.
Ndio afanye.
Kuna mataifa, kuna makabila yetu, kuna vitu vingi vipo.
Ndio.
Yes.
Pengine uvivu wa maproducer ndio unapelekea tusipate mdundo wa taifa.
Mdundo wa taifa upo, ila tu watu hawazingatii.
Upo.
Upo. Mdundo wa taifa sasa ni singeli.
Upo. Singeli.
Kuna muziki gani ambao unawakilisha sasa taifa letu zaidi ya singeli?
Kwa hiyo singeli ni
Yaani uhalisia wa muziki kabisa. Ule ndo mdundo wa taifa, ila tu watu hawataki kufanya research.
okay. Kuna moja interview nilimsikia Master J anasema singeli sio mdundo, yani sio wimbo ambao, yani sio sound ambayo inaweza kuwakilisha taifa mpaka itakapokuja kuchanganya, maybe wakachanganya kama ilivyosema makabila yaungane, yani wachukue sound za makabila mbalimbali then ipatikane sound moja.
Kwani singeli inapatikana wapi? Duniani.
Singeli kwa Tanzania.
Duniani inapatikana wapi? Sasa
So that means kwamba singeli ni
yaani sio lazima tuseme tuende wapi, lakini inapatikana wapi, imebuniwa wapi?
Tanzania.
Tanzania. Na singeli afu watu tunaichukulia poa, singeli inafanya vizuri sana mpaka nje.
Yes.
Yaani mimi nimeshuhudia clip, kuna ma producers, kuna kama producer Mike anasafiri kila siku, anaenda Ulaya, anaenda Marekani, sijui wapi, Germany, sijui wapi, namuona maclip yake.
Yeah. Ndio.
Anawarusha wazungu kule, tena sio na nyimbo, beat tu peke yake za singeli.
Beats, yes.
Umeelewa? Lakini zinatoka wapi?
Tanzania ndio mdundo wetu wa taifa huu.
Kwa nini unahisi sasa kwa nini baadhi ya watu wanakuwa hawauheshimu? Yaani watu mwingine anasema hii ni sound ya taifa, wengine wanasema hapana, sio mdundo wa taifa.
Sasa hapo ndo penye mitazamo. Yaani kila mtu anabeba mtazamo wake.
Ndio.
Wewe unaweza ukasema sio mdundo wa taifa, Zest akasema huu hapo unastahili kuwa mdundo wa taifa.
Mdundo wa taifa.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa vigezo vyako mimi ukiniambia nitakuelewa, lakini na mimi mwenyewe natoa vigezo vyangu, naamini kwamba ule ni mdundo wa taifa kwa sababu ni muziki ambao umebuniwa hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Sasa kwani Tanzania si ndio taifa letu hili?
Yeah, sure.
Na si umetoka hapa hapa na ndio muziki huko hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Huo ndio mdundo wa taifa kwa sasa hivi. Tunaumiza tu akili.
Sawa. Nitajie maproducer wako watatu bora kwa Tanzania.
Tatu bora. Kwa sasa hivi kuna Liza.
Namba moja.
Kuna mimi mwenyewe. Mimi ni bora sana.
Ndio.
Yes. Alafu pia kuna Aba Process. Naye ni bora sana.
Hao ndio maproducer wako watatu bora.
Yes, bora.
Sawa sawa. Zest kuna time ulikuwa una hit sana. Kila ngoma unasikia Zest kapiga, Zest kapiga. This time around watu wanasema Zest kapotea bana. Zile kauli unazichukulia vipi? Ndio wasema bana Zest sasa hivi kapotea.
Sawa, mitazamo yao. Ni vizuri kusema hivyo, lakini mimi sijapotea, bado nipo.
Ndio.
Ila ukiwa deep, ukifuatilia muziki kama uko deep, unajua kuna mashabiki wa music na kuna watu wale ambao wanashabikia wasanii.
Ndio.
Ndio game yetu sasa ilipogawanyika.
Okay.
Ametoa msanii fulani, watu wote wanaenda huko. Huko mashabiki. Kuna mashabiki wa muziki. Kuna mashabiki wa muziki mimi sijapotea.
Ndio.
Mpaka sasa hivi nipo na vijana wengi tunaopokea kila siku wanakuja kwangu kurekodi. Kwa hiyo ukiniambia nimepotea labda tu kwa sababu sasa hivi sirekodi nao watu ambao watu wanawashabikia sana.
Wasanii wakubwa. Wana majina.
Umeelewa?
Ndio.
Kila mtu anamwangalia wewe, sifanyi nao sana kwa sababu pia nadhani mimi mwenyewe tuna mambo yangu ambayo huwa nayahitaji.
Hivi pale unaposikia kwamba tangu achane aache kufanya kazi na Aslay ndio maana amepotea, huo unazichukulia vipi?
Kawaida tu kwa sababu kila mtu anajisikia anapo comment.
Ndio.
Unajua bana, kitu anachokiongea mtu kakaa kajitafakari, kakaa chini kaona kabisa kwamba bana, tatizo la huyu jamaa hivi ni hivi ni hivi.
Ndio.
Lakini mimi sio kwamba nimepotea, mimi nipo.
Ndio.
Mimi nipo na vijana wangu. Ukinifuatilia, ukija kwenye page yangu kila siku nawaposti vijana wangu wapya, nadili nao sana.
Naona.
Sema nadili sana na wasanii wapya kwa sababu mimi naamini game inahitaji watu wapya. Tunahitaji idea mpya. Tunahitaji watu ambao tunaweza tukatengeneza mawazo kwa pamoja yakaondoka. Sio tu mtu mmoja anaamua bwana mimi nataka hivi, inakuwa hivi.
It is true kwamba uligombana na Aslay.
Tulipishana, tujagombana. Tumepishana tu kidogo.
Shida ilikuwa nini hasa?
Yule ni mdogo wangu.
Ndio.
Lakini si kwamba mimi nilipishana na Aslay. Mimi nilipishana na management yake.
Okay.
Kiukweli watu hapo penyewe hapo tunaposhindwa kutafsiri.
Ndio.
Tulikuwa na makubaliano kwamba mimi niandae show Mbeya ili nipate malipo ya kazi yangu.
Ndio. Ndio.
Kazi ambazo nilizifanya. Lakini mwisho wa siku mimi nikaandaa show na nikawa nawasiliana nao kwa ajili ya kuweza kwenda kulikamilisha swala la show. Simu zikawa hazipokelewi, kwa hiyo mimi nikawa nimepata hasara, nimeandaa show afu mwisho wa siku msanii hamna. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho.
So malipo ya kazi yako ulikuwa unategemea show ambayo utakaoiandaa.
Yeah.
Yaani kwamba ulikuwa unafanya kazi nayo lakini malipo kulikuwa hakuna.
Ilikuwa hamna. Yaani mimi unajua Aslay nimekutana naye akiwa katika mazingira magumu. Yaani alikuwa ndo kipindi hicho ametoka Moto Band, yaani kuna hali fulani hivyo walikuwa wako poa kiivo wasanii wote.
Ya Moto Band.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa kama anajitafuta. Na mimi hapa niliamua kumsupport.
Ndio. Ndio.
Mimi kama mimi niliamua kumsupport kutokana na najua kwamba kijana ana talent. Kama ninavyo support vijana wengine ambao sasa hivi wapo ambao unaona na post kina Nyamwanga Boy kina nani.
Vijana wengine sasa hivi.
Yes, kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa kulipa fadhila. Tena tulikaa na Chambuso mwenyewe akaniambia bwana, nikampa wazo akaniambia na mimi nipate kitu kwenye hizi kazi ili sije kuwa lawama. Na ni bora ningekataliwa kwa sababu mimi kilichokuwa kimeniuma ni kwamba nimekubaliwa na nimeweka gharama zangu.
Ndio.
Umeelewa? Kulipia maukumbi, kufanya nini, unajua show mpaka unafanya maandalizi, kupromote nini.
Kupromote.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilichonikata sana, yes.
Okay. Kwa hiyo wewe na Aslay mnaweza tuweza kusema hakuna ugomvi, ila management yake ndio ilikukosea wewe.
Yeah. Yaani mimi sina ugomvi na Aslay. Na huwa nawasiliana naye na huwa namcheki.
Unahisi kwa nini?
Akifanya kitu kizuri namwambia mwanangu umeua, mfanya nini, yes hivyo.
Unahisi kwa nini management waliitupilia mbali show ambayo walifanya? Kwa nini waliitupilia mbali?
Sijui inawezekana walichukulia poa pia, lakini sijui walibeba nini Katika akili yao, ila mpaka sasa hivi bado sijajuaga tatizo ni nini.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Wasanii sasa hivi wa Bongo Flava wamekuwa, kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sana. Lakini muda, yani all of the time watu wengi, ukitaja wasanii wakubwa, maybe mtu atamention Diamond, atamention maybe Harmonize, Marioo na wengineo. Unahisi kwa nini hao ndio wamekuwa majina ambayo yanatajwa sana kuliko wasanii wengine? Tunafahamu kuna wasanii wengine wakali ambao wapo chini. Kwa nini hao ndio majina ambayo yanatajwa sana?
Moja, hatuwezi kuongea kitu ambacho kinaweza kuwa kibaya. Moja, kinabebwa na uwezo wao, lakini pia pili, nadhani linabebwa na userious wao.
Ndio.
Tatu, uwekezaji.
Ndio.
Yani wasanii wengi saizi, yani kuna hatua ukifika lazima uwekeze, yani utake usitake.
Ndio.
Yani kuna hatua watu wanakuvumilia tu, wanakuona da, kijana anajitafuta, twende naye.
Ndio.
Ila kuna hatua ukifika lazima uwekeze ili watu wakuone kabisa kwamba bwana huyu jamaa ana mwendelezo mzuri. Hapo ndo penyewe wanapowazidi watu wengi.
Tanzania kuna lebo nyingi sana za muziki. Lakini lebo moja ndio imekuwa ina stand kwa muda mrefu na imekuwa inakaa na wasanii na tunaona wanafanya kile ambacho nakifanya. Hapa nazungumzia WCB, wamekuwa wanafanya poa sana kwa muda mrefu sana. Ukitaja lebo za Tanzania zinafanya poa, ni WCB ni miongoni mwao. Kwa nini WCB wamekuwa kwa wewe, kwa mtazamo wako, unahisi kwa nini WCB wanaweza kukaa na wasanii kwa muda mrefu na kufanya nani, kumfanya msanii kumnyanyua kutoka chini kwenda naye juu kirahisi? Tumeona kwa Rayvanny, tumeona kwa Zuchu, sasa hivi kuna wasanii wengi sana. Wewe kwako, kwa nini unahisi WCB wanaweza kufanya mambo kama haya?
WCB ni lebo ambayo iko serious sana nadhani kwenye nchi kuliko lebo yoyote.
Ndio.
Iko serious. Na tunapozungumza userious ni upana. Yaani jambo hili lina upana mkubwa sana. Kwanza moja, kwenye uwekezaji, jamaa wanawekeza sana. Hilo lazima tuwape tu sifa yao.
Ndio.
Wanawekeza, wanaweza kumbrandi msanii. Msanii anaweza katoka huko ukamwona kawaida, lakini ukaenda pale ukamwona mkubwa, tutake usitake.
Yeah, sure.
Hiyo inatokana na uwekezaji.
Ndio.
Sidhani kama kuna lebo inawekeza Tanzania zaidi ya WCB.
Ndio.
Yes, huo ndio ukweli. Kinachofanya ionekane yenyewe muda wote ni ule tu tofauti wake. Utofauti wa kumuona msanii huyu loko na huyu hapa sasa anastahili kuwa star.
Ndio.
Huyu ni star. Msanii kuwekwa star, kuwa WCB kuwa star ni easy kwa sababu wanajua kitu ambacho wanachokifanya, wanaijua game wanachezea vipi kama hivyo.
Ndio. Sawa sawa. Kwa wasanii wa kike kuna wasanii wengi sana wakiwa wanafanya poa sana. Wasanii gani wakiwa ukiangalia unasema wasanii bana kuna kitu wanakifanya? Top 3 yako wasanii wa kike bora.
Kwa sasa hivi kuna Zuchu, si ndio?
Ndio.
Kuna Nandy, lakini pia kuna Fina.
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 Fina, okay, Fina.
Yes.
Wanafanya poa sana.
Wanafanya poa.
Ndio.
Wasanii ambao wana kipaji kikubwa sana, kikubwa sana, lakini bali na kipaji, nafikiri wanaelewa kitu ambacho wanachokifanya.
Ndio. Sawa.
Yes.
Kwa kumalizia, mimi niko nataka tumalize kwa hili hapa. Naomba uniambie ni tukio gani ambalo ulishawahi kulifanya, ambalo lishawahi kutokea kwenye muziki, kwa wasanii unaofanya, yani ambao ushawahi kufanya nao kazi.